Tena afadhali tumeonana mimi na wewe leo.
Niambie.
Unajua kuna kitu kinanichanganya mpaka saizi nashindwa kukielewa. Hivi ile siku baada ya kumaliza kuandika namba kwenye simu yangu na kunirudishia simu, ghafla ukakimbia. Tena umekimbia kwa sababu baada ya kumuona yule jamaa yule. Mimi na wewe tumeshakuwa wapenzi, tumeshakubaliana kabisa. Sasa siwezi kuona mimi mtu wangu anakuwa na bwana mwingine alafu niseme bado nipo naye. Kama una bwana mwingine, kwa nini unikubalie sasa?
Hamna, mimi yule sio bwana wangu.
Sasa kama sio bwana wako, kwa nini wewe ulivyomuona ukakimbia?
Kakaangu.
Kaka yako?
Ndio.
Hey, Mungu wangu. Mwacha masihala bwana ujue.
Kweli sasa kwa nini kudanganya?
Eh? Eh. Okay, sawa, sasa sikia. Mimi nataka twende sehemu ambayo tukakae vizuri tuzungumze, maana ukaa juu juu hivi. Mimi nakumisi.
Sawa, ila sidhani kama itawezekana maana kuna sehemu tunaelekea hapo hata hivi si unajua mazingira hapa njaa. Kwa hiyo haiwezekani.
Kivipi sasa?
Itakuwa ajabu. Unaelewa tena?
Au wewe hujanipenda?
Hamna, sio hivyo, sema tu kuna sehemu kwanza tunaelekea hapo, unajua tena hii njia napenda sana kupita kaka.
Kaka, alafu unajua umenishtua ulivyosema kaka. Alafu ulivyosema kaka nikajua anakuja tena. Unajua unaweka roho juu.
Hamna.
Kwa ndio njia anayopita hii.
Mm. Siku ile ilikuwaje hivi kweli?
Kwa hiyo huyu nani yako sasa?
Huyu sister yangu.
Ah. Shem, mambo?
Poa.
Ah, kama mapacha mnafanana.
Mm.
Kwa ndio njia anayopita hii.
Mm. Siku ile ilikuwaje hivi kweli?
Kuhusu huyo kaka yako?
Siku ile nilivyoacha pale nilivyomwona mimi nikatimka ilikuwaje?
Da. Ni story ndefu. Nikipata muda mzuri nitakupigia kwa sababu sina namba yako, nitakupigia tuzungumze zaidi, sawa?
Ah, sawa.
Haya.
Bye.
Haya, poa. Niambia kakako anakuja afu ah, poa.
Kwa hiyo dada, hiyo vitu alivyoingia na zako ndani hivi thamani yake ni shilingi 10,000. Kwa hiyo mimi naondoka. Siku nikirudi sitaki mambo ya usumbufu katika kudai hela yangu.
Sasa nimekuelewa. Wakati mwingine ukirudi nitakupa hata usijali.
Ah, mimi sawa, mimi naondoka.
Poa vipi mua?
Fresh.
Sana eh?
Kwaje? Fresh kabisa.
Vipi tena hapa mtaani umepata nini hapa?
Ah, mimi ndo kwenye biashara hapa.
Ah, suzie kule na muda wako umeona haitoshi au sio? Oa sisteli vipi hapa? Eh? Kuna shida gani hapa? Huyu kafata nini huyu?
Kaka, huyu ni Muha.
Huyu ni mua? Kafata nini hapa?
Kuna mzigo tulimwagiza.
Mzigo gani? Eh? Oa, kwa hiyo naongea na dada zangu bado umesimama au sio? Ah, kosa hivyo umeona leta vibwana vyako humu ndani, si ndio?
Jamani kaje, yule ni Muha tu.
Yule ni mua eh? Na yule nilikutana naye siku zile naye ni nani? Eh? Ah, umeona eh? Vibwana vyenu mnavileta hadi hapa nyumbani, nikishafika vinakimbia au sio?
Kaka, lakini mimi unanikosea.
Da, samahani sana mdogo, wewe najua mambo hayo, lakini ipo siku lazima utalipi tu mambo anayofanya dada yako. Hapo utabadilika lini ndugu yangu? Hizi tabia wewe unaona zinakufaa au?
Ah, kaje sio nankosea. Mimi sio hivyo. Huyu ni Muha tu jamani, kaleta vitu.
Na wala nimeshakufumania mara ngapi chochoroni huko? Mara leo upo na mua, kesho nakufuma chochoroni kule. Ndo vitu gani hivyo unafanya? Au unaona mambo unayofanya ni sawa?
Kaka, lakini wewe uelewi.
Mimi sielewi. Yaani wafume afu niambie sielewi. Kwa hiyo mnapenda hivi vitu mnavyovifanya, si ndio? Sasa leo mtajua mimi naelewa au sielewi. Sasa leo humo ndani.
Kuna biashara yangu kanikopa, sijachukua hela. Kwa Mashura pale, afu pale kwa Majuma pale sijachukua hela yangu. Sema muda umeenda, ngoja nipumzike kidogo. Baadaye nitaondoka.
Mbona leo mapema? Usiniambie kama umeanza uvivu. Niambie kuna shida gani?
Mke wangu ni matatizo tu.
Matatizo tena?
Yeah. Nilikuwa nipo naenda kazini, ila wakati nipo njiani nikapigiwa simu. Kaambiwa kwamba haturuhusiwi sisi wageni kwenda kwa sababu kuna wizi umefanyika jana. Na kwenye huo wizi inavyosemekana, wafanyakazi sisi wageni ndio tuliofanya hilo tukio. Kwa hiyo na mimi nimehusishwa kwenye huo mkondo wa wote hao, kwa sababu na mimi si mgeni pale. Kwa hiyo nimeambiwa nirudi nyumbani kwenda kazini mpaka utakapopigiwa simu tena. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nilipotoka huko nikaona bora nipitie tu hapa kwa sababu nikajua kabisa nyumbani wewe utakuwepo. Ndio maana nikuja hapa lengo nichukue funguo niende nikapumzike zangu tu nyumbani.
Bwani umeona mwenyewe tule pale kashazima, begi liko pembeni ile pale, kavitu ndio lipitie.
Poa. Da, oa mwanangu. Hapa je, tuangalie na mazingira tunaweza tukaitiwa mwizi sasa.
Amna usiwaze, unachora mazingira, mimi naenda kulichukua.
Ah, fresh tuingie.
Baridi hapo, ngoja nikalichukue.
Funguo mimi sijaibeba. Iko pale pale ndani. Kwani umefika nyumbani?
Hapana, nilipotoka tu napitilizia tu hapa.
Basi funguo iko pale pale nyumbani mlangoni. Pale tunapoweka siku zote.
Ah. Basi sawa, acha tu mimi niende nyumbani.
Subiri kwanza.
Mm.
Usiondoke kwanza.
Mhm.
Mimi kwa kile nikitafuta muda wa kuzungumza na wewe tunakosa kutokana hapa katikati wote tumekuwa tuko busy busy. Siku tukirudi kila mtu kachoka kila kulala.
Ni sahihi.
Ila mume wangu, yani mimi binafsi kuna kitu kinanisumbua kwa sababu tangu nimeanza kuzipata hizi habari, mwanzo nilipokuja kuletewa nyumbani mimi nilizichukulia kama za kawaida kwa sababu hata mtu aliyokuja kuniambia pia simwamini.
Mm.
Lakini hapa palipofikia sasa hivi imezidi kuwa hatari kuhusu wewe.
Mimi nimefanyaje?
Hapana mume wangu, usiulize tena, usiulize kabisa. Mimi mume wangu, haya yote mambo ya wewe utakuwa na visichana huku nje, najua kabisa utakuwa nao, na ndo maana nikakuruhusu, bora uoe mke wa pili, bora uoe, si hali kama hii iliyopo sasa hivi, kwa sababu unajua mume wangu, ukioa kuna baadhi ya vitu utashindwa kuvifanya. Huwezi kuwa na wake zako wawili ukawa na mchepuko nje, sio rahisi. Halafu mume wangu, sisi binadamu wote tunaishi, hatujui lini tutakufa, hatujui. Haya, niambie, hayo matendo yako machafu unayoyafanya, kiama kimekukuta leo, utasema nini kwa Mwenyezi Mungu? Mume wangu, itakuwaje?
Ah, mke wangu nazungumza vyote. Ah, naomba unisikize na mimi. Unajua bado unaongea lakini bado sijaelewa unamaanisha nini? Yaani kuna vitu unavyovifanya naiba au na
Mume wangu, sio unaiba, una wanawake huko nje, na ndio maana nimekwambia, ndio maana mimi nilikupa ruksa ya kuoa, licha kwamba mimi nina matatizo, licha hata singekuwa hivi kwamba sijui ndo sizae sijui vitu gani, lakini bado mume wangu, yaani una wanawake.
mimi.
Mwanzo nimefuatwa ni nyumbani, nimekuja kuambiwa nyumbani, sikulitilia maanani, lakini sasa hivi hadi huku kazini nikija watu wanakuja wananiambia, hadi yule dada mama Priska yule ndani kwetu umetembea naye.